Michezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, Super Diego. Kwa mara nyingine tena tuko naye semaji la CAF ndugu AHMED ALLY, moja kati ya watu mashuhuri zaidi kwa sasa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya Afrika kwa ujumla. Semaji, uhali gani?
Oi,
Kwema.
alhamdulillah, kwema bwana.
Semaji, tunaelekea kwenye mbio za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa mara nyingine tena mnaenda kukutana na Dodoma Jiji. Wamekuwa wakiwasumbua mara kadhaa, japokuwa mnapata ushindi mbele yao, lakini ndio hivyo, lazima ugumu uwepo. Neno kwa wanasimba ambao bado wana mioyo iliyopondeka kuelekea kwenye gemu hii.
Kwanza kusumbuliwa kwenye mchezo ndo raha ya mchezo wenyewe. Haipendezi unakwenda kwenye mchezo unashinda tu unashinda tu unashinda tu, haileti raha hata kidogo. Inakuwa kama ni maigizo na sio mashindano. Raha ya mpira wa miguu ni ile vuta ni kuvuta, umeshambuliwa, umeshambuliwa, kuna muda umepigiwa, imegonga post, umeshika roho, umepigwa, kipa amesave, ndio football. Ukiona shabiki anasema anaogopa timu yake inavyoelemewa, inavyoshambuliwa, huyo hajui mpira na sio shabiki wa mpira, atafute shughuli nyingine ya kufanya. Yani football, ile moment yake ile, mara mchezaji wako kapewa kadi ya njano, anaanza kucheza kwa tahadhari, mara imepigwa ngoma, imegonga posti, hiyo ndio football yenyewe na ndio ambayo inatupeleka uwanjani. Dodoma Jiji wametusumbua tangu wamepanda ligi, lakini hawajawahi hata siku moja kupata ushindi mbele ya Simba Sports. Mechi yao ya mwisho ambayo walitusumbua sana ilikuwa ni nyumbani kwao msimu uliopita, lakini tukawanyoa goli moja la MK14 Meddie Kagere, pass maridadi ya Chris Mugalu. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu kesho dhidi ya Dodoma Jiji, lakini tunaamini ya dhati ya kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya mbele yao.
Matokeo chanya mbele yao, tunaenda kushuhudia tena mechi zingine za Simba kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ongea na wanasimba, rai yako kwa wanasimba ni ipi kuelekea mechi hii?
Wanasimba, mimi niwakaribishe Benjamin Mkapa siku ya kesho. Tunahitaji kutengeneza kuongeza idadi ya mashabiki viwanjani, hasa katika mechi zetu za nyumbani. Ukweli ni kwamba idadi ya mashabiki wanaokuja uwanjani ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo mno, unaweza hata kulia, hairidhishi hata kidogo kwa ukubwa wa Simba Sports Club. Nafahamu hatuwezi kujaza uwanja kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Mtibwa ama mechi dhidi ya timu nyingine ndogo, lakini kuna idadi ukiiona uwanjani nasema yes, mashabiki wetu wamekuja uwanjani hilo. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba ya kwamba tujitokeze kwa wingi uwanjani. Tunahitaji tukiingia uwanjani kucheza na Dodoma Jiji aone tofauti, ahisi kweli ameingia Dar es Salaam, ahisi kweli amekuja Benjamin Mkapa, na ahisi kweli anacheza na Simba Sports Club. Sasa haina maana anakuja Dodoma Jiji kutoka zake Dodoma huko, ana zabibu nyingi mfukoni, alafu akifika hapa anakuja uwanjani, uwanja ni shwari, pamepoa. Yeye mwenyewe kwanza anaanza kuwa comfortable kwamba ni kawaida. Lakini kama anaingia Benjamin Mkapa pale alafu anakuta watu wako full vibe, alafu Benjamin Mkapa ile imependeza mtu, anaanza kupagawa kuanzia nje, alafu akiingia uwanjani unamweka dozi, anarudi kwao.
Naam, semaji, leo nataka tuzungumze mpira sana, football kwa wingi. Tangu umefika Simba, unafanya kazi ndani ya Simba, mechi ipi ambayo bado ipo kichwani kwako huwezi ukaisahau?
Ziko mechi nyingi ambazo bado zinazunguka kichwani kwangu. Lakini mechi ambayo nimezungumzia hapo ya Prison ni mechi ambayo ilinifurahisha sana kwa sababu kwanza ilikuwa ni ngumu na ulikuwa hauoni dalili ya goli, lakini ulikuwa unaona wachezaji namna ambavyo wanapigana, wanapambana kutafuta ushindi. Kwa hiyo baada ya goli kuingia lile nikafurahi sana, na mpaka hii leo nadhani ndio mechi ambayo nimeshangilia kuliko mechi zote kwa sababu ya ugumu wa mechi yenyewe. Lakini ziko mechi ambazo bado zinanumiza kwa kukosa matokeo, mfano mechi ambayo tulifungwa pale Mwanza dhidi ya kwenye mechi ya nusu finali inanumiza, mechi ya Ngao ya Hisani ya juzi imenumiza. Kwa hiyo ziko mechi ambazo bado zinanumiza, lakini ndio maisha ya mpira wa miguu.
Binafsi mechi za Young Africans ni kama zinakuumiza sana kichwa. Kwa nini? Ni kutokana na upekee wa hizi mechi au kwa maandalizi ambayo huwa mnayafanya kama timu, lakini bado mnakosa matokeo mbele ya Young Africans?
Ya, ni mechi ambazo huwa zina determine mko wapi kwa nyakati hizo. Ni mechi ambazo mkishinda mnatengeneza furaha ya muda mrefu sana mbeleni, na mkipoteza mnatengeneza huzuni ya muda mrefu sana mbeleni. Kwa hiyo huwa zinafurahisha mkishinda na zinaumiza mkifungwa, na ndio maana huwa inabaki katika historia endapo mchezo huo ukimalizika. Kwa hiyo si mchezo ambao huwa napenda sana kupoteza. Mimi naweza nikavumilia nikasema yes, it's football. Lakini wapo mashabiki wengi ambao tunawapoteza tukifungwa na mpinzani wetu. Kuwapoteza kwa maana ya kutokuja tena uwanjani. Kwa mfano, ukicheza mechi hii leo ukafungwa na mpinzani wako, mechi inayokuja utapata mwitikio mdogo sana wa mashabiki, kwa sababu wengi unakuwa umeshawapoteza kutofuatia yale matokeo. Ndio kitu ambacho kinaniumizaga sana. Kwa hiyo ukishinda maana yake ni kwamba una maintain wale watu na unaongeza wengine ambao haukuwa nao kwenye safari yako.
Naam, semaji, tukirejea ndani ya Simba Sports Club, wewe kama msemaji ni sehemu ya uongozi, inawezekana ukawa unaiona picha iliyopo ndani ya Simba, unakuwa na kiburi cha kutamba. Naomba leo tupe sababu kwa nini mwana Simba yoyote anatakiwa atambe na aringe kuhusiana na kikosi chake cha hivi sasa. Mpe sababu mwana Simba ya kuringa mitaani.
Tuna timu bora sana, tuna timu nzuri sana, timu ambayo inatupa sababu ya kusema na ya kufanya kila kitu. Na ndio maana sisi Simba tunasema ndio timu bora kwa kipindi cha miaka hii mitano Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa jangwa la Sahara, ndio timu yenye mafanikio na ndio timu bora zaidi ambayo sisi tunaamini inatupa sababu ya kutamba, ya kuvimba na kuzungumza kadri tuwezavyo.
Na binafsi huwa unachukuliaje takwimu zinapotoka za kila baada ya mwezi? Unaona Simba Sports Club imeongoza kwenye ufuatiliaji wingi sana ndani ya mitandao ya kijamii kwa maana bara la Afrika na kuingia kwenye chati tofauti tofauti. Binafsi tangu umeingia kwenye idara hiyo, unapokeaje mwitikio?
Ya, kwanza Simba tuna watu sahihi sana na tuna watu bora sana kwenye kitengo hiki cha media. Na Simba hatujalundika watu wengi wenye uwezo mdogo mdogo ili waweze kufanya kitu kimoja. Simba tuna watu wachache wenye uwezo mkubwa ambao kila mmoja anaweza akafanya jambo na jambo likaenda mjini. Kwa hiyo kila mwezi ukitazama takwimu mbalimbali unakuta Simba imeongoza ama Simba ni miongoni mwa zinazoongoza kwenye upande huo wa digital platform. Tuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana, na kadri nikiitazama Simba naiona ikiendelea kuongoza kwenye eneo hilo for the next 10 years to come.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Labda hawa vijana tuliokuwa nao kama watapata mitihani ya kidunia na watakaokuja wakashindwa kucope, hilo ndio litakuwa anguko la digital platform za Simba. Lakini kama wataendelea kuwepo na wataendelea kuongeza ubora wao, naamini hakuna atakaye hata kutusogelea. Tuko mbali mno.
Narejea kauli yako kwamba hamjarundika watu wenye uwezo mdogo mdogo ndani ya sehemu moja. Umelenga lipi haswa hapo?
Hakuna nilicholenga. Tafsiri yangu ni kwamba Simba tuna watu ambao wana ubora mkubwa kwa uchache wake, lakini wana ubora mkubwa. Ni tofauti na ukawa na watu wengi ambao ni quantity, lakini quality yao ndogo. Kwa hiyo wanalazimika huyu achukue moja na huyu achukue moja na huyu achukue moja, waunganishe wapate tatu. Lakini kwa Simba mtu mmoja ana moja na moja na moja na moja na moja, anatoa tano.